Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi msaada huo katibu tawala mkoa wa Kusini Pemba ndugu Amur Hamad Saleh huko Madungu Chake Chake, ambapo amesema ZIDO imefanya jambo kubwa kwa kuiangalia makundi maalum katika kusaidia.
Nimepata taarifa kwamba kila mwaka mnakuja. Niwashukuru sana kwamba vijana wetu wanafarajika sana, wanafarajika sana kwamba kila ikifika kipindi mnakuja mnakaa nao, ni jambo kubwa sana. Wanafarajika watoto mayatima, wanafarajika walemavu, kwamba na wao wanajihisi ni sehemu ya jamii, hawajatengwa.
Awali mwakilishi wa jimbo la Chake Chake Mheshimiwa Shebu Hassan Kaduara amesema ameridhishwa na juhudi zinazochukuliwa na taasisi ya kiraia ZIDO katika kuunga mkono juhudi za serikali kuinua maisha ya wananchi.
Tunashukuru sana kwa vile mnavyotupambania kwa ajili ya misaada yenu, na Mwenyezi Mungu atawalipa. Amin. Hal jazau hisani illa ihsan. Ehe, jaza ya mwenye kufanya hisani naye hulipwa nini?
Hisani. Upande wake Rais wa jumuiya ya ZIDO Rihana Mirali amesema hatua hiyo ilikuja baada ya kuona watu wenye ulemavu na mayatima wanapata ugumu katika maisha yao, huku mkurugenzi wa taasisi hiyo kanda ya Zanzibar Makame Ramadhan akishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuziruhusu asasi za kiraia kusaidia wananchi.
Na pia sisi na kama Waislamu na tunajua kama watoto yatima wana haki, tunayo, wanayo haki juu yetu. Si lazima sisi tuwasaidie watoto yatima. Ndio wale watu wa Canada na sehemu nyingi wametoa pesa ili tuweze kuwasaidia.
Tumesikiliza wito, nguvu na jitihada za Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha kwamba anazisaidia jamii kiuchumi, jamii ziweze kujiendesha wenyewe, atawasaidia ili waweze kujiendesha wenyewe. Tumeona anatoa mikopo midogo midogo kwa wajasiriamali wadogo wadogo, anatoa mambo mengine. Sasa na sisi ZIDO tukaona tuwasaidie hawa wenzetu angalau mifugo. Kwa hiyo kwa upande wa wenzetu wenye ulemavu wa ngozi tutatoa mbuzi na kila familia itapokea mbuzi wawili.
Nao baadhi ya wananchi waliopatiwa msaada huo wameshukuru jumuiya hiyo, kwani msaada huo utaweza kubadilisha maisha yao. Jumuiya ya ZIDO imetoa msaada wa mbuzi kwa watu wenye ulemavu wa ngozi na kutoa mikoba na sare za skuli kwa watoto mayatima pamoja na kujumuika nao katika chakula cha mchana.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.